Serikali imeunda kamati maalum ya kuchunguza madai ya uongozi duni na ubadhirifu wa fedha katika shule mbili zilizoshiriki maandamano baada ya wazazi katika shule hizo kutaka walimu wakuu wa shule hizo kuhamishwa au kupigwa kalamu. Mike Mskoyo anaarifu kutoka kaunti ya Trans Nzoia.
Tarehe 22 mwezi huu, wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya St Monica walishiriki maandamano na kuilazimu uongozi wa shule hii kuifunga kwa muda, wanafunzi wakianza kurejea shuleni Jumatatu hii. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wamepinga hatua ya kuwarejesha wanao shuleni humo kabla ya matatizo ambayo wanafunzi waliibua kutatuliwa.
The principal vile aliingia St. Monica, tulianza kurekodi poor performance kwa watoto wetu. Watoto walioingia na marks iliyo mzuri shuleni saizi wanatuletea D and E's nyumbani. Alafu tunapata kwamba choo shuleni, choo zimejaa, ziko na maggots, watoto hawana mahali ambapo wanaweza jisaidia. Shule yetu haina fence, entries ziko kila mahali, watoto wanaweza pita, strangers wanapita kila mahali.
Wazazi hao wa shule ya St Monica waliandamana mjini Kitale kushinikiza kuhamishwa kwa mwalimu mkuu wa shule Grace Ataro kutokana na uongozi mbaya ambao umewalimbikizia malipo yasiyojulikana kando na kuendelea kudidimia kielimu.
Wana collect 300 shillings at the gate each term. Mtoto akifungua shule anapeana 300 shillings, wanatueleza kwamba inaenda kanisani. Tunataka kujua ni ya nini, sisi wazazi hatujaelewa hapo mahali.
St. Monica ni extra county school, lakini haifanyi vizuri. Hiyo tumeamua kwamba lazima Otaro aende ndiposa watoto wetu waendelee kusoma. Kama Ataro atabaki kuwa kwenye shule, watoto wetu hawaendi shule.
The letters, her transfer letters have been coming, but they are sitting on them. Let the officer in charge release the letters. Let her go. She might be the best or one of the best principals in Kenya, but she's not fit for St. Monica Girls.
Maandamano hayo yalielekezwa hadi afisi ya kamishena wa kaunti ya Trans Nzoia Gideon Oyagi, ambaye ameitaka kamati maalum ya Wizara ya Elimu kuchunguza shule za upili za St Monica na Namanjalala na kutoa mwafaka kwa matatizo yao.
Na mengi yale ambayo tumekubaliana wanaenda kuangalia mazingira ya dormitories pamoja na mazingira ya vyoo ama lavatories. Kuna mambo ambayo tena wamelalamikia, mambo ya fence ya hiyo shule. Kuna mambo ya jinsi masuala ya karo ya shule inasimamiwa. Tena wamesema kuna malipo ambayo wanaona sio yale malipo ambayo wamekubaliana kama ile kamati ya wazazi.
Afisa huyo ametumia fursa hiyo kuwataka wazazi kuwapa wanafunzi kipindi hiki cha mtihani muda bora kuukalia mtihani wao. Mike Mskoyo, West TV kutoka mjini Kitale, wadi ya Matisi, eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia.